Kichafu utapata mafua. Kwa nini mafua? Unaona kamasi zinadondoka. Kwa nini? Inajaribu kusukuma hicho kitu kitoke. Mwili wako unajisafisha wenyewe. Kinachofanya uwe mgonjwa, umelemewa, magonjwa yanaishi ndani yako, adui amekunyang'anya hili vazi, na leo hili narudi kwako katika jina la Yesu. Anasema na heshima. Wewe umepatiwa vazi la heshima. Kuna utukufu fulani unafanya watu wakukubali. Wanaweza wasikubali sura yako, lakini watakubali matokeo yako. Wanaweza wasikubali na kabila lako, lakini wanakikubali kibali cha Mungu kilicho juu yako. So kuna vazi la heshima ambalo Mungu amekupa. Anasema na utukufu and then na baraka. Hizi zote, haya ni mavazi yako ambaye anasababisha Mungu akurejeshe. Sasa kinachofanya udhalalike, haya mavazi hayapo. Hujui cha kufanya, vazi la hekima limeenda. Huwezi ukakutana na mahitaji yako, watoto wamekwama shuleni, uwezo wa mahitaji yako umekata. Huna nguvu, mwili wako ni dhaifu, kwa sababu mwili haujisafishi tena, umekuwa kama sumaku. Ukiingiza kanza hautoi, ukiingiza kitu kichafu hautoi. Hauna baraka tena, mwili umefunikwa na laana. Kwa sababu hii unaona ukitembea mchana kweupe, watu wanakuambia pole kaka, siku moja Mungu atakuinua. Walijuaje? Huna vazi. Leo hii hautahurumiwa tena katika jina la Yesu. Hautatembea watu wakikupa pole tena katika jina la Yesu. Kuondoka hapa utatoka wakisema hongera katika jina la Yesu. Yesu alifufuka ili urejeshwe. Isaya 42 mstari wa 22. Nichukue hili andiko. Nenda nyumbani, angalia kwenye kioo, mavazi yako yakoje? Una baraka ama una laana? Badilisha sasa. Una heshima ama una aibu? Badilisha sasa. Una hekima ama una upumbavu? Badilisha. Ni wewe mwenyewe. Una udhaifu ama una nguvu? Badilisha, mtu wa Mungu. Nenda kwake. Una uwezo wa kwenda mbele za Mungu na umwambie Baba, nabadilisha vazi langu. That's why uliona kwa Zakaria, Biblia inasema akanionyesha Yoshua, na Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu. Hizi nguo chafu ni nini? Badala ya baraka Yoshua amevaa laana. Badala ya heshima Yoshua amevaa dharau. Badala ya utajiri Yoshua amevaa mahitaji. Badala ya utukufu Yoshua amevaa aibu. Haya yote yalikuwa ni mavazi ambayo adui alikuwa amemvalisha. Mungu alipokuja kwa Yoshua, kitabu cha Zakaria sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, Mungu alipokuja kwake akamwambia badilisha hilo vazi, mtolee hayo mavazi machafu, hayo sio mavazi ya mwanangu. Akasema, na akishapewa hilo vazi akamwambia, na kwa aibu yako sasa nitakupa maradufu. Unaiona hii? Kisha akanionyesha Yoshua. Nipe mstari anzia juu. Unaona jinsi adui anavyobadilisha vazi lako nililokupatia? Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Chochote Yoshua atafanya kinapingwa. Nataka nikuonyeshe anatoa wapi ruksa. Songa mbele. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Bwana aliyechagua Yerusalemu akukemee. Hiki si kinga kilichotolewa motoni. Alimtoa Yoshua katika uwepo wa Mungu akampatia haya mavazi. Angalia mstari wa 3. Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Hizi nguo chafu ni gani? Adui ameondoa nguo ambazo Mungu alimpa. Sasa unaona ukienda gerezani, huwezi enda gerezani ukae na suti. Wanakupatia magwanda ya gereza. Wanakutolea zile nguo nzuri za manukato, wanasema hizi tutakutunzia. Vaa haya, wote mnafanana. Can you imagine? That's why adui anataka mfanane na watu wa mataifa. Wakilia unalia. Wakilalamika unalalamika. Kilichofanyika ni nini? Katoa mavazi yako. Nini kilichofanya atoe? Wamekuhukumu. Lakini Yesu ameondoa hiyo hukumu, akarudisha mavazi yako. Na ndio sababu aliporudisha mavazi ya Yoshua akapata maradufu. Yesu alifufuka ili urejeshwe. Isaya 42 mstari wa 22. Kiende nyumbani. Pasaka sio tu sherehe. Pasaka ni wakati wa kukaa chini uangalie, je, nipo katika nafasi yangu? Nipo na vitu zangu? Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutegwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza.
Wamekuwa mawindo wala hapana aokoae. Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Yesu alifufuka ili aseme rudisha. Na leo hii naungana naye kutangaza unarudishiwa katika jina la Yesu. Unarejeshwa katika nafasi yako katika jina la Yesu. Sioni mtu anayesema amen hapa. Nasema hivi, unarejeshwa katika nafasi yako katika jina la Yesu. Hakufufuka ili aende tu mbinguni, watu wa Mungu. Alifufuka akurejeshe. Alirejesha heshima yetu. That's why nachukia sana mchungaji. Kanisa mnapokaa ni kama tulipoteza njia kuja kuwa wachungaji. Mimi simo kwa hicho kikundi. Simo kabisa. Nachukia sana kukaa kama kuwa mchungaji ni kuwa omba omba. Hiyo sio mimi, tofauti kabisa. Kwa sababu gani? Aliyenifia alifufuka akanirejeshea heshima, akanirejeshea utukufu, akanirejeshea baraka. Nina uwezo wa kusimama na mimi niheshimiwe. Ni wewe mwenyewe tu. Unaposimama unasema mimi nina roho ya kukataliwa, cheki vazi lako limetolewa. Hauna vazi la heshima wewe. Hauna vazi la baraka. Huwezi ukavaa mavazi ambayo Mungu alikupa na usitambulike na mbingu. Tuendelee namba 4. Namba 4. Kufufuka kwake Yesu kulikufanya uwe mwanafamilia wa Mungu. His resurrection made us members of his family. Yesu alifufuka ili uwe mwanafamilia. Una haki kwa kila ambacho Mungu anacho. Wewe sio mgeni kwa vitu vya Mungu. Wewe sio mtumwa tena kwa vitu vya Mungu. Una haki. Kama Mungu ni baba yako, una haki kwa utajiri wake. Una haki kwa hekima yake. Una haki kwa mafanikio yake. Una haki kwa afya yake. Inatakikana ufike mahala kuokoka kwako kukufanye role model, mfano wako awe ni Kristo, mfano wako awe ni Mungu. Unataka kufanana na Mungu, sio kwamba unataka uabudiwe kama yeye. Yesu alikufanya uwe mwanafamilia. Kuna vitu ambavyo mwanafamilia huwa haombi kuvipata. Mtu wa Mungu, sijui kama kuna mzazi ambaye yuko hapa, si unahitaji uombewe kama ni mzazi wa aina hiyo, ambaye ukishapika chakula watoto wako wanahitaji waombe ruhusa ndio wale. Ya kwamba mtoto anakuja, samahani baba, naweza kula kidogo. Wewe sio mzazi, unajua. Wewe ni mtawala mbaya mno. Miaka ya nyuma nilipeleka mtoto wangu kwenda kusoma nje ya nchi, akawa anakaa na mtu. And then mtoto anakaa na mtu, mimi niko huku. So tukakaa, tukaamua kwenda kumtembelea. Sikupita hata nyumbani. Sasa kwenda kuona mtoto, tukafika jioni, wakaandaa chai na mkate. And then wametupatia chai na mkate, watoto wamewekwa kwenye kona mahala, wa kwangu akiwemo. Sasa mimi, mama yake na aliyetupokea tunakunywa chai na mkate. Sasa huyu si mtoto wangu? Nikasikia sauti. Mtoto akaniambia, excuse me daddy, can I have a piece? Mtoto ananiomba mkate. Kitu ambacho hakijawahi tokea kwa nyumba yangu. Unajua sikuomba hata uhamisho wa hiyo shule. Sikuomba uhamisho. Yaani ni hivi, alipofanya hivyo nilibeba na sahani yote nikampa. Nikasubiri amalize. Nilipoondoka nikasema naondoka naye. Hivyo ndio nilitoka naye kabisa. Sikumrudisha tena. Kwa nini? Iliniuma ya kwamba leo hii mtoto ananiomba ruksa ya kula mkate, kitu ambacho hajawahi niomba kwangu. Na kuanzia siku hiyo nikaapa, mtoto wangu hatawahi ishi kwa mtu. Yaani ni hivi, kama bado niko hai, hawezi akaishi kwa mtu, awe mjomba, awe baba mdogo, hata kwa bibi yake, haiwezekani. Mtoto ananiomba, yani hiyo sauti ilinichokonoa, appetite ilikata. Mkate na Blue Band ambao nanunua, wanakula wanauacha. Leo hii mtoto ananiuliza, ameninong'oneza, excuse me daddy, can I have a piece? Mtoto. Hata ile niliyokuwa nimeweka mdomoni nilijizuia tu, ilikuwa idondoke, unajua. Nilijizuia. Mama yake nikaona ni kama machozi yanatoka, anangoja tufanyeje. Nilipoondoka nikamwambia ni hivi ndio tumepata uhamisho wako. Nilikuwa nafanya mitihani, tutajulia mbele kwa mbele. Cha mitihani hakipo kwa sababu gani? Huwezi ukaomba mkate mimi nikiwa hai.
Kwa sababu gani inaniuma hivyo? Ni mwanangu, ni mwanafamilia. Mungu anashangaa unapoomba ili ulipe kodi ya nyumba. Na ni baba yako, anasema fedha na dhahabu ni mali ya baba yako. Unahitaji mentality ya kwamba Mungu ni baba yako. Unahitaji ufahamu ya kwamba wewe sio mtoto wa kambo. Nisikilize watu wa Mungu, wokovu haukufanyi uwe mtoto wa kambo. Mungu anafanyika kuwa baba yako. Nisikilize mtu wa Mungu, tangu ulipookoka kila ambacho hakiwezi muua Kristo hakiwezi kikakuua wewe. Kwa sababu DNA uliyopewa, vinasaba ulivyo navyo ni vinasaba vya Kristo. Unahitaji ubadilishe mtazamo, mtu wa Mungu. Wewe sio mtoto wa fulani tena, wewe ni mwana wa Mungu. Nataka nikuonyeshe katika maandiko ndio uione hapa. Waefeso sura ya 2 mstari wa 18 hadi 19. Hivi vitu vinanichochea, vinafanya imani yangu kuimarika. Waefeso sura ya 2 18 hadi 19. Kwa maana kwa yeye sisi zote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Tunamkaribia Baba katika roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. So kuna vitu nakataa. Nakataaje? Hiki Mungu hawezi akawa nacho na mimi sitakikani kuwa nacho. Na kuuliza swali, Mungu anaweza akarogwa? Nijibu tu kwa heshima, Mungu anaweza akarogwa? Mbona na wewe urogwe? Ni kwa sababu hujui familia yako. Hivi Mungu anaweza akarogwa, pastor? Ya kwamba kuna jamaa amekoroga mavitu fulani akarushia Mungu ndagu. Inawezekana? Sasa mbona unaishi katika utumwa huu? Ni kwa sababu hujui familia yako. Siku uliyookoka ulihamishwa kutoka kwa familia ya babu yako. Ulihamishwa kutoka kwa huo ukoo ukaingizwa kwa ukoo wa Mungu. Vitu ambavyo ulikuja navyo kwa ukoo wa familia yako vyote viliondoka. Hauna tena. Umeingia katika ukoo wa Mungu, utaishi maisha yale. Niliondoka miaka ya nyuma nikaenda Nigeria kutumika, na nilikuwa natumika kwenye kanisa fulani mwaka mmoja. Nisikilize. Kwa sababu nimeingia pale, kila kitu lazima kilibadilika. Kwetu tumezoea either umevaa t-shirt na jeans, ndio maisha ya kwetu. Kwetu tumezoea unakula ugali, ndio chakula cha kwetu. Lakini kwenda kule maisha yamebadilika sasa. Ukivaa jeans unaonekana kama mtu tofauti kabisa. Lazima uvae hizi nguo za kwao. Ilibidi nivae. Ukula ugali haupo kwa sababu hata mahindi yenyewe hayapo. So inabidi ule wali. Sijazoea unajua. Ule wali. Ili unataka ugali ilibidi tusage wali. Tunasaga ionekane kama ugali. At least udanganye akili. Danganya ndoto jinga ya kwamba hapa ni ugali. Unaula lakini unasema jamani, mbona hii kitu haikai vizuri? Na kwa nini nimelazimika kuishi maisha haya? Ni kwa sababu nimeletwa kwa familia ya watu. Nikitoka hapa niende kwa familia yetu, huwezi kuniona na hizo vitu tena, huwezi kuniona na haya mavazi tena. So you see, ukiwa utafahamu ya kwamba Kristo hakutoka kaburini akakuacha, alitoka kaburini akakuleta ili uwe mwanafamilia. Hauwezi ukawa unawaza laana tena. Hauwezi ukawa unawaza kurogwa tena. Hauwezi ukawa unawaza kuwa na mkosi tena. Utaanza kuwaza vitu ambavyo Mungu anawaza. Ndio sababu Yesu akikuombea alisema, mnapoomba mseme hivi, mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Kila ambacho Mungu anapitia upitie wewe. Kila ambacho Mungu anafurahia ufurahie wewe. Nao kwa jina la Yesu Kristo, chochote ambacho kimekunyemelea, ambacho hakipo katika familia ya Mungu, na kiamrisha kukuachia leo hii katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimekushikilia ambacho sio cha familia, ninakiondoa juu yako leo hii katika jina la Yesu. Alifufuka ili akufanye kuwa mwanafamilia. Wewe sio tena mtu wa hivi hivi. Waibrania sura ya 2 mstari wa 10 hadi 11. Waibrania sura ya 2 mstari wa 10 hadi 11. Anasema kwa kuwa ilimpasa yeye Ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwepo, akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Aliwaleta wana mwingi. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakazwa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili ya hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Yesu haoni haya kukuita ndugu yake. Wewe una kaka mkubwa, mtu wa Mungu. Unajua inamaanisha nini kuwa na kaka ambaye ni waziri? Hebu fikirie tu hapa kanisani, kaka yako ni waziri. Tutakuweza? Hata kukuambia tu ukae kule nyuma utakaa. Hivi hata mtu kukusumbua pale kwa parking sio shida hiyo. Traffic atakusimamisha anavyotaka tu kweli, kaka mkubwa kweli, alafu ni waziri wa mambo ya ndani. Kaka yako unayemfuata wewe ni waziri wa mambo ya ndani, alafu traffic amekusimamisha. Utamuomba, ndio, samani kaka, naomba tu unisamehe. Sema hamna, lazima ulipe. Samani kaka, nina haraka, naomba unisamehe. Nasema hivi, weka gari pembeni, leta ufunguo. Unapotoka pale unafinya simu. Kwa sababu kaka amekupa paka hotline. Anakupa namba ya siri, unafinya. Alafu unarudi unamwambia, samani, ongea na huyu. Atakapoongea anamwambia mimi ni waziri fulani. Yes sir, afande sir. Yes sir. So kila kitu kimebadilika. Wewe kwa gari unacheka kwa sababu ya kaka mkubwa. Haleluya. Sasa Biblia inasema wokovu, ufufuo wa Kristo ulituleta sisi katika familia. Akaamua kututambulisha kwa Mungu sisi kama wadogo zake. Inamaanisha kwenye kiti cha enzi tuna kaka mkubwa ambaye yupo ametutangulia. Nani atakaye kutesa mtu wa Mungu? Na huyo kaka mkubwa amerudi akasema hivi, chochote unachotaka omba tu kwa jina langu. Usihangaike kuomba kupitia Maria Mtakatifu, usihangaike kupitia Gabrieli, usihangaike kupitia Elisabethi. Wewe omba kwa jina langu na Baba atakupatia. Kila mmoja sema amen. Nina kaka kwa Baba, ananiwakilisha, ananifahamu. Huyo kaka anajua kulala njaa, alishawahi lala njaa. Huyo kaka anajua maana ya kutembea uchi, kwa sababu alishawahi vuliwa nguo Kolkota akaanikwa uchi. Anajua. Yule kaka anajua maana ya kudharauliwa, anajua alishawahi dharauliwa, anafahamu sana maana ya kukataliwa. Huyu kaka anafahamu maana ya mtu kukusaliti. Anajua unavyovuja kwa sababu umesalitiwa na mchumba. Anajua, anaelewa kabisa. Alimwamini Yuda, Yuda akamsaliti. Ndio sababu chochote utakachoomba kwa jina lake, anasema nakielewa mwanangu, njoo nitakusaidia. Huu ndio ujasiri tulio nao. Hatuendi kwa mtu ambaye hatujui, tunaenda kwa mtu anayetufahamu, watu wa Mungu. Na kushangaa unavyoenda mbele za Mungu. Baba, hata sistahili kuitwa mwanao, sina ujasiri wa kusimama mbele zako. Mimi ni kama kitambaa kichafu ambacho naomba tu unirehemu Baba. Sihitaji hata kuita jina lako. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Wewe unadhani ya kwamba uko rohoni sana kuomba vitu kama hivi? Una kaka mkubwa jare jikambe. Una kaka mkubwa jiinue. Haleluya. That's why kwa jina lake wewe sio wa kusukumwa hivi hivi. Kaka mkubwa yupo. Alafu huyu kaka mkubwa sio tu mtu wa hivi hivi. Anasema yeye ni wakili wa mioyo zetu. He is an advocate. Anatutetea. Alafu huyu kaka mkubwa, kitu cha ajabu, yeye sio kwamba yupo tu kule anastarehe. Anasema awaombea kwa Baba usiku na mchana. Kaka anatuombea. So tukiunganisha maombi yetu na yeye, tuko juu, watu wa Mungu. Nilitumwa hapa nije nikusaidie utoke kwa huu Kristo wa kukaa kama nzige, ujione kama tai kuanzia leo hii, kwa sababu nina kaka mkubwa. Umaskini ulionao ni wa muda tu. Kaka mkubwa anakuwazia mema. Hiki unachopitia ni cha muda tu, sio kwamba ndio maisha yako. Jione ya kwamba mimi ni mtu katika hii familia. Kibali ni fungu langu, uzima ni fungu langu, baraka ni fungu langu. Katika hii familia unatakana ujue kinachohitajika na kisichohitajika. Ukija hapa kama staff, kuna vitu utafanya. Utaona staff wakikwambia hivi vitu hawafanyangi hapa, kwa sababu wanafahamu masharti ya familia. Hivi vitu hawafanyi hapa. Ukiendelea hivi utatolewa hapa.
Sisi hatufanyangi hivi. Ifike saa ya maombi na wewe umeonekana unakunywa soda kule, wanakuambia kaka, jichunge. Sio mimi nakuonya. Staff, kwambia kaka jichunge. Hivi vitu watu fanya hapa, si saa ya maombi, pastor anaheshima. Akitokea huko akikukuta na hii soda, umeenda. So samani na kuomba tu, wanakushauri. Kitu cha kwanza lazima ufahamu kinachohitajika kwenye familia uliyoingia ndani. Kwenye hiyo familia ugonjwa hauhitajiki. Kwenye hiyo familia omba omba haihitajiki. Kwenye hiyo familia kuna vitu havihitajiki. So unachohitaji ni wewe kujiposition uishi maisha hiyo familia. Ishi kama vile hiyo familia inataka na vitakuja kwako. Twende namba 5. Wokovu ulihuisha, kufufuka kwake kulihuisha miili yetu ili ifanane na yeye. It quickened our bodies to look like him. Kufufuka kwa Kristo kuliuisha miili zetu ili tufanane na yeye. Manake baada ya kufufuka kwa Yesu, nisikilize kwa umakini tafadhali, mwili wako sio makazi ya magonjwa tena. Don't accept unless ni wewe umekubali. Yesu alikufa na akafufuka ili auishe mwili wako, using'ang'anie kitu ambacho hakiruhusiwi ndani ya mwili wako. Alitaka akupe mwili wa uzima, mwili ulio na nguvu. Usijaribu kulea magonjwa, react. Usijaribu kubembeleza magonjwa, react. Shetani anatafuta mahali pa kukaa. Watu wa Mungu, nikueleweshe kitu kidogo. Katika ulimwengu wa roho, shetani hana mwili, hana, ni roho, ni kama kiwiliwili hivi, hana mwili. Ili adui aoperate, afanye kazi yoyote, lazima aombe mwili. Ana uwezo wa kuomba mwili kwa mtu fulani, anaweza akauomba kwa taira fulani. Saa nyingine shetani akikosa mwili kabisa, ana uwezo wa kuomba mwili wa mnyama. Ana uwezo wa kuomba mwili wa mnyama. That's why wakati wa Adam na Hawa, shetani hakupata mwili. Afanyeje? Alibidi aombe mwili wa nyoka, aingie ndani ili awakilishe ujumbe. Sasa sikiliza, kwa sababu ya upungufu huu wa mwili, adui kukosa mwili, ndio sababu adui kwa sababu hana mwili anaweza kuingia kwenye mbwa wako, na mbwa akuchane wa kwako, akuchane mpaka akule, anakukula kabisa. Hiyo ni roho ya mauti iliingia ndani ya mbwa. Adui anaweza akaingia ndani ya mtoto wako na mtoto abadilike, akutendee kitu ambacho hautawahi elewa. Kwa sababu gani? Aliupata mwili wa mtoto wako ukiwa uko tayari kutumiwa. Ndio sababu kama mchungaji watu naomba, ni maombi ambayo tunayaomba kila siku. Unapoombea viongozi wako, unapoombea washirika, hoja wako ya ombi la mchungaji ni Mungu, nafunika viongozi wangu na washirika ulionipa kwa damu ya Yesu, asiwepo hata mmoja ambaye shetani atatumia ili atekeleze kusudi lake kwangu. Manake umemnyima shetani mwili. Adui anaweza akaingia kwenye mwili wa bosi wako akaja kukatisha tamaa. Sasa sikiliza, kwa sababu ya upungufu wa mwili, siku zote roho ya magonjwa inatafuta mwili ili iweze kudhihirisha mfano wake. You see, roho iliyo ndani yako itajidhihirisha na tabia na mwenendo na muonekano wako. That's why roho ya kichaa ikimuingia mtu atavua nguo, atabeba magunia. Hiyo ni picha ya roho iliyo ndani. Ndio sababu anaitwa pepo mchafu. Sasa sikiliza, siku zote shetani anatafuta mwili wa kukaa ndani. Na huu mwili usipowezeshwa na Mungu, huo mwili adui anapoingia, kwa sababu ni udongo, unampatia mahali pa kukaa. So unapata hapa kuna kansa, hapa kuna ulcers, hapa kuna kisukari. Kwa nini hivi vitu vimekaa? Haujaruhusu mwili uishwe. Mwili ukiuishwa unavidondosha vyote. Vyote hivi vinapata, havina makao. Nataka nikupe andiko ili nikuonyeshe ninachosema. Isaya 32 mstari wa 13 hadi 15. Sijui kama uko hapa na kwa sababu ulikuwa ujui, umeruhusu mwili wako kuwa makazi. That's why mwana wa Mungu unatakana ujifunze mwenyewe kushiriki meza ya Bwana. Kwa nini? Na uisha mwili wangu usiwe makazi ya magonjwa. That's why kila mshirika unatakana ujifunze uwezo wa kunena kwa lugha.
Na uisha mwili wangu ili usiwe makazi. Lazima kila mwana wa Mungu ujifunze siri ya kulitamka neno kwenye kinywa chako. Why? Na uwezesha mwili wangu ili usiwe makazi. Ona hapa, juu ya nchi ya watu wangu itamea michongoma na mipingili. Naam, juu ya nyumba za furaha katika mji ulio na shangwe. Huu ni mji wa Mungu, lakini imemea michongoma, mipangili. Kwa nini? Hii inakupa picha, hakuna mtu anayepalilia. Nobody is weeding it. Mstari unaofuata, maana jumba la mfalme litaachwa. Ukikuwa kwa hicho kipengele, piga picha. Anasema mwili wangu ni hekalu la Mungu. So huu mwili ni jumba la mfalme, lakini anasema utaachwa. Umeachwa kabisa. Sasa tuone matokeo. Anasema mji uliokuwa na watu wengi utakuwa hauna mtu. Kilima na mnara utakuwa makao ya wanyama milele, furaha ya punda mwitu, malisho ya makundi ya kondoo. Unaona, mwili ukiachwa, rudisha hilo andiko, mwili ukishaachwa unakuwa malisho ya wanyamapori. Ndio unaona mwili umejaa magonjwa. Mtu anaweza akawa na magonjwa 7. Kwa nini? Huu mwili umeachwa. Huu mwili haupaliliwi. Nini cha kupalilia sasa? Mstari anasema maana jumba la mfalme litaachwa, mji uliokuwa. Okay, nisongeshe mstari wa 15. Angalia nini kilifanyika na nini kinahitajika. Mstari wa 15. Hata Roho atakapomwagwa juu yetu kutoka juu. Kitakachosaidia mwili wako, anasema ruhusu Roho amwagwe juu yako kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana. So Roho ndio mpaliliaji. Yeye ndiye anayetoa magugu. Anasema nalo shamba lizaalo sana litahesabiwa kuwa msitu. Kuna utaratibu umeletwa, kuna hali fulani imeingia. Kwa sababu gani? Mwili wako unapaliliwa, sio na chakula na mavazi. Mwili wako unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu aondoe magugu. Na nitakuonyesha hii nguvu inatoka wapi. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Unaona vitu ambavyo vinakusumbua, una uwezo wa kujiweka kwa dose ya Roho Mtakatifu mara kwa mara. Unaomba, ukiomba Roho Mtakatifu akufunike, akusafishe, akuimarishe, na kidogo kidogo utaanza kuona udhaifu uliokuwa nao umekata. Ndio sababu anasema mahali Roho Mtakatifu yupo hapo pana uhuru. Anaondoa vitu vilivyoning'inia kwenye mwili wako. Lakini ikiwa roho yake, unaona hilo neno roho limeandikwa kwa capital letter, herufi kuu, kwa sababu hiyo ni Roho Mtakatifu. Ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, kufanya nini? Kukupalilia, kuondoa hivi vitu ambavyo unavihofia. Anasema yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu, sema amen, iliyo katika hali ya kufa. Sijui umekuja katika kanisa hili wamekuambia una ripoti ipi ya daktari. Mama, unachohitaji ni kujiconnect tu. Pokea wokovu, kubali ujazwe, jenga mahusiano na Roho Mtakatifu. Utaona kwa macho yako kansa inayeyuka. Utaona kwa macho yako uvimbe unaondoka. Kwa sababu gani? Haiwezi ikakaa iwapo Roho iliyomfufua Kristo imo ndani yenu. Anasema kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. So kuna roho ya ufufuo ambayo Yesu alileta ndani yako isababishe wanyama pori wasikae ndani yako. Nini kinachokaa katika maisha yako? Somebody yuko hapo unaogopa utapata kansa ambayo baba yake alikuwa nayo. Baba yake hakuwahi okoka wala hakujua nguvu za wokovu, na hata kama alijua hakuwa na ufahamu ambao unao. So huwezi ukaruhusu vitu kama hizo. Yesu alifufuka ili akupe mwili ambao umeuishwa, ambao unafanana na yeye. Leo hii chochote ambacho kinakaa ndani ya mwili wako kinaondolewa leo katika jina la Yesu. Nasema kinaondolewa leo katika jina la Yesu. Namba 6, tumalizie hapa. Kufufuka kwake Kristo kulikuletea amani. Unatakikana kila saa uangalie Hali ya moyo wako. Yesu alifufuka akupe amani, to give you peace. Alifufuka ili akupe amani. Ukianza kuona wasiwasi, hofu, mashaka, anxiety zimeanza kukuvamia, inamaanisha kuna kitu kinakukata na wokovu. Yesu kufufuka kwake alikuja akupe amani. Alitaka kila saa, masaa 24 moyo wako ukae katika utulivu. Huna hela lakini una utulivu, inamaanisha uko salama, upo mahala pako. Huna vitu fulani lakini una utulivu. Lengo la Kristo alitaka akupe amani. Unapopoteza amani inamaanisha umejidisconnect, umejikata kutoka kwa mti wa uzima, umeanza kuingizwa katika mti wa mauti. Ndio maana ya kukosa amani. Na kuna watu ambao nasema nao leo hii, umekaa kwa hali ya kukosa amani karibia mwaka mzima. Siongei kuhusu amani ya wewe na mumeo, hamuongei. Amani ya ndani ambayo imetuliza moyo wako, hauna mashaka, hauna hofu na hauna wasiwasi. Unapitia kitu fulani, nisikilize, njia ya kujua Mungu yuko upande wako ni amani iliyo ndani. Hiyo amani inaonyesha, kaka, usiogope, tunakutazama na jicho la mbinguni. Mfalme wa mbingu upo na wewe, usiwe na wasiwasi hata kidogo. Yesu alifufuka ili akupe amani. Yohana sura 20 mstari wa 19 hadi 21. He resurrected to give you peace. Ili akupe amani. Yohana sura 20 mstari wa 19 hadi 21. Twende faster kidogo kwa sababu ya muda. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu, Milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Hili ndio neno la kwanza alifufuka nalo, amani iwe kwenu. Mstari wa 21. Naye akiisha kusema hayo, 20, akiisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Wakafurahi walipomuona Bwana. Mstari wa 21. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Amani iwe kwenu. Anachotaka Yesu ni kwamba hata kama hauna vitu fulani, cha kwanza umiliki amani. Haupigwi kwa sababu shetani ana nguvu sana. Haupigwi kwa sababu umerogwa na mchawi bingwa. Unapigwa kwa sababu umepoteza amani. Once umepoteza amani yako, umepoteza kitu cha ufalme. Umepoteza connection na Mungu. Ukitaka kujua Mungu anahusika na vita vyako, vita vimekuwa moto, lakini hapa kuna amani na utulivu. Na hicho ndio Yesu alitaka upate. Once una amani, ni swala la muda tu kaka, serikali itapinduka na vitu vyako vitakuwa sawa. Once amani imepotea, ni kwamba adui ana upper hand, ana mkono wa juu katika kesi yako. Sijui kama uko katika ibada hii umeruhusu adui awe na mkono wa juu kwenye kesi yako, kwa sababu umevurugika. Una wasiwasi na watoto, una wasiwasi na mume wako atakuacha, una wasiwasi nyumba yako itauzwa, una wasiwasi wewe mwenyewe inaonekana utagongwa na gari. Una hofu nyingi tu ambazo zimekuvamia zinafanya adui awe na upper hand. Ukiona una changamoto na bado una amani, inamaanisha Mungu anahusika na hiyo changamoto. Na ndio sababu ameruhusu upite ndani, kuna kusudi anatimiza. Leo hii pokea amani ya Bwana katika jina la Yesu. Na mwisho tumalize namba 7. Kufufuka kwake Yesu kulifungua malango ya ufahamu, gates of understanding. Yesu alikuja ili aondoe mfuniko unaozuia usielewe vitu. Mtu wa Mungu, nisikilize kwa umakini kidogo hapa ninapomaliza. Mojawapo ya vitu vinavyokupiga ni kuwa na tafsiri mbaya. Kukosa ufahamu haimaanishi hujui vitu. Kukosa ufahamu inamaanisha una tafsiri mbaya. Adui wa anakupiga na tafsiri mbaya. Unaweza kuwa msomi lakini huna ufahamu. Kwa nini? Tafsiri yako ni mbaya. Kuna watu ambaye tafsiri yake ukimuuliza yeye tafsiri yake, kwa sababu yeye anaona tafsiri yake, anaona hii ni kabati. Hiyo ndio tafsiri yake. Na kwa sababu anaona hii ni kabati, ana uwezo wa kuja kesho upata ameweka shati lake hapo. Kwa sababu hii ni kabati, tafsiri yake.
Lakini kuna mtu anaona ya kwamba licha ya kwamba hiki ni kioo, haya ni madhabahu. Kwa tafsiri hiyo analeta sadaka yake hapa na Mungu anambariki. Sasa adui sio kwamba atakuondolea masomo, adui atageuza tafsiri. That's why unaweza ukawa na tafsiri mbaya kuhusu wazazi wako. Umepewa wazazi, wanapambana usiku na mchana, lakini adui amekupa tafsiri ya kwamba wazazi wako wanakuroga, ni wachawi. Unaweza ukapewa tafsiri mbaya sana kuhusu mume wako. Una bwana ambaye anakujali, ukipata nafasi ya kupasua moyo wake, anakuwaza wewe, hana kitu kingine, anafikiria ni jinsi gani anaweza akakufanya uwe bora, lakini wewe kwa tafsiri yako unaona huyu bwana hafai, huyu bwana ndio adui namba moja wa maisha yangu, nilikosea kuolewa kwake. Sasa unajua nini? Haupigwi na mapepo, unapigwa na tafsiri. Ninaweza nikawa hapa ni mchungaji wako, kuna mtu ambaye tafsiri na kuambia huyu mchungaji ni mtoanishi tu, ama maneno na vipengele vingi anavyokupa ni hera anataka. Tafsiri yako. So haijalishi nitahubiri mara ngapi, tafsiri yako imekukata na mimi. Sasa sikiliza, mojawapo ya kazi ya Kristo ilikuja kufunua ufahamu wako, upate tafsiri sahihi. Do you know kuna watu hata ambao wako kwa hii ibada anaamini ya kwamba biashara ni ya Wachaga na Wahindi. Hiyo ni tafsiri yako. Ukitaka kufanikiwa katika biashara lazima uwe Mchaga au uwe Muhindi. So anapambana aoe Mchaga afanikiwe katika biashara. Watu wa Mungu, kuna Wakuria ambao wamefanikiwa katika biashara. Kuna Wasukuma ambao wanasukuma biashara, mtu wa Mungu. Kuna Wakerewe ambao wako juu katika biashara. Lakini tafsiri yako, so kila kinachotokea badala upambane nacho. Ningelikuwa Muhindi biashara yangu ingekuwa imepanda, lakini kwa sababu mimi sio Muhindi itabidi tuzoee hali yetu hivyo hivyo. Tafsiri. Yesu alifufuka ili akupe ufahamu. Kuna watu ambao wanaamini kuwa katika huduma ni mateso. Ni tafsiri yake. Kwa sababu tu ulikutana na mchungaji ambaye amemisplace swala la kuomba na kufunga. Anaomba kila saa na kufunga. Hana muda na familia, kila saa ni hivi. Kila saa amekauka mdomo, hanywi maji, hali chochote. Wewe ukamuona ukajua huduma ni mateso. Nataka nikutangazie hapa pastor, siteseki mimi. Na enjoy kabisa. Nalala vizuri tu kwa muda ambao nimeamriwa, nafanya vitu vyangu kwa sababu isitoshe huduma natumia neema. Lakini kuna wale ambao naona ni mateso. Wanaposema kulipa gharama, anaona kulipa gharama lazima muache mke wako, uache watoto, watoto wasisome. Wote lazima wawe katika huduma. Hiyo ni tafsiri yako. Nina watoto ambao ninawauliza kila mmoja, wewe unataka kuwa nani? Mpaka leo hii sijapata anayesema nataka kuwa mchungaji. Mpaka leo hii sijapata hata mmoja anayesema mimi nataka kuwa mchungaji. Mmoja anasema mimi nitakuwa engineer. Ambia mbona mnaniacha uchungaji? Anasema ah, dadi, beba msalaba wako bwana, kila mtu ameitwa. Na wala hainitesi wala hainisumbui. Kwa sababu gani? Silazimishi huduma kwao. Tafsiri yako ni kwamba lazima wote wawe wachungaji. Nani kakudanganya? Anaweza akawa daktari na akamtumikia Mungu. Anaweza akawa pilot na akamtumikia Mungu. Anaweza akawa mhasibu na akamtumikia Mungu. Na mbele ya safari katika utumishi wake wito ukafuata. Kwa sababu sio mimi ninayeita, anaitwa na Bwana. Tafsiri na kuponza. Kuna watu ambao wanaamini walimu ni kazi ya mateso. No, ni tafsiri yako hii. Utafunguaje shule yako kama wewe sio mwalimu? Lazima uanze kuwa mwalimu ndio utakapofungua shule ujue walimu wako wanafundisha nini. Itakupendeza sana, itakuwa nzuri sana iwapo wewe ni mwalimu alafu una shule yako. Hawatakukona, hawatakuibia. Lakini kwa sababu ya tafsiri umeacha kilicho kizuri. Sasa Yesu alifufuka ili akufungue ufahamu. Kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 45 hadi 46 tunapofunga. Luka sura ni ile ya 24, 45 hadi 46. Basi Yesu akawa, okay. Luka 24 mstari wa 45 hadi 46. Ndipo akawafunulia akili zao. Hii ni baada ya kufufuka. Ufufuo wake ulilenga first akili zao, wapate kuelewa na maandiko. Unahitaji ufunuo wako, ufahamu wako ufunguliwe. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Aliwafunza hili neno Wakiwa naye wakasahau. That's why unaona ukitaka kujua walisahau, angalia uone. Yesu aliwafunza akawaambia, mwana wa Adamu anaenda Yerusalemu, atateswa, atakufa, siku ya tatu atafufuka. Siku ya tatu Petro anakimbia mbio, anaenda kaburini kucheki kama yupo. Petro anaenda nini kaburini? Na wakati alimwambia siku ya tatu atafufuka, na akifufuka atakuja Yerusalemu, so msubiri kule. So Petro akaondoka mbio, ndio huyo kaburini kuingia ndani. Ndio unaona malaika anamkemea, anamwambia, lo, mbona tafuta walio hai katikati ya waliokufa katikati ya walio hai? Huyu hakukwambia kwamba siku ya tatu atafufuka? Ondoka hapa jare, nenda msubiri kule Yerusalemu. Petro anaondoka pale kama mtoto mdogo, kakemewa na malaika. Kwa nini? Ufahamu. Could it be uko hapa ufahamu hata vitu vya Mungu kabisa? Kuna watu ambao wako hapa unahitaji Mungu akufungue ufahamu, at least uwe tuna uwezo hata wa kushika maandiko mawili matatu. Kuna watu ambao wako hapa hawezi akashika andiko. Yaani anapoomba anajiumauma tu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio Mungu wa Pastor George, wewe ndio Mungu wa Mwakasege. Baba, kwenye Biblia yako, sijui, acha nitafute kidogo. No, no sir. No sir. Ruhusu Mungu afungue ufahamu wako ili ufike mahala unaweza ukafahamu maandiko. Look, ufahamu wako ukifunguka hautaona Elia katika hii Biblia. Ufahamu ukifunguka hautaona Musa katika hii Biblia. Ufahamu ukifunguka hautaona Yusufu katika hii Biblia. Ufahamu ukifunguka utajiona wewe. Na utakapojiona wewe, hilo ndio linaitwa neno lako. Wengi tunafungua Biblia tunamuona Musa. Musa akaenda Misri akaambia Farao, acha watu wangu waende. Sitaki Musa. Nataka nisome Gideon. Gideoni akawa amejificha. Sitaki kujificha. Acha nisome Yoshua. Mungu akamwambia Yoshua, uwe jasiri. Mimi sio mwoga. Acha nisonge. Acha nisome Agano Jipya. Yuda akajinyonga. Mimi sijinyongi. Unajua unamaliza hii Biblia nzima huna chochote hapo. Kwa sababu ufahamu wako haujafunguliwa. Yesu alifufuka ili ufahamu wako ufunguke. Kuanzia leo hii utakuwa na maandiko yako katika jina la Yesu. Nisikilize Bwana, kinachofanya maombi yako hayana uzito ni kwa sababu huna neno lako katika maombi. Mara mingi unatumia maneno ya watu tu. Mchungaji wetu alisema, nabii mkuu alipotabiri Arusha alisema. Yaani ufahamu haupo. Kitabu hiki kikifunguka, mtu wa Mungu, na upate neno lako ya kwamba kwa mapigo yake mimi nilipona, na mwili wangu ni hekalu la Bwana, na kitakachoharibu mwili wangu kitaharibiwa. Kansa haribiwa leo hii. Maombi yako yanaanza kuwa na mamlaka kwa sababu ufahamu wako umefunguka. Utapata ufahamu umefunguka kuhusu ndoa. Ufahamu wako ukifunguka kuhusu ndoa, kwa mara ya kwanza utaona mke wako kama msaada. Nitakutengenezea msaidizi. So utaanza kumshirikisha kwenye vitu vyako kwa sababu unajua ana huduma ya usaidizi. Utaanza kumuona mke wako kama chanzo cha kibali. Apataye mke amepata kitu kizuri na atajipatia kibali na Mungu. Kumvuruga inamaanisha umevuruga kibali. Hii ni kwamba ufahamu umefunguliwa. Ufahamu wako ukifunguka, pastor, utaona nafasi ya kanisa na hautacheza nalo. Utaona jinsi Mungu anavyowaheshimu watu wake kuliko hata watumishi wake. Mungu anaheshimu watu wake kuliko watumishi wake. Na watu wake wanaheshimu watumishi wake zaidi ya vyote. So inaenda all round. Wewe lazima uheshimu watu wake. And then Mungu atakupa mafuta kwa ajili yao. Wale watakapoona mafuta watakuheshimu zaidi. That's how unapata balance. Ufahamu wako umefunguka. Na hii ndio njia. Once unawatapeli, once unawadhulumu, unawaonea, unawavuruga, mafuta yanakata, wanakosa heshima kwako. So Mungu hayumo. Ndio njia tu ya wewe kupata ufahamu. Nataka umwamini Mungu hivi vitu saba nilivyokutajia. Anataka auishe mwili wako. Ndio kilichofanyika siku kama ya leo. Sio siku ya kuvaa msalaba na kujipaka majivu na kusema na mimi nateseka kama yeye. Watu wa Mungu hatuteseki. Tunakuja kupokea alichotulipia. Tumekuja kupokea alichotulipia. Unaonaje nikienda kwa duka la magari showroom? Halafu mimi nimeng'ang'ana nikaona Mwanangu badala anateseka hapa, anatembea mguu, acha nimlipie gari. And then nimepambana mimi mwenyewe, nimepata hela, and then nimelipa gari. Sasa nimekupigia simu, mwanangu uko wapi? Nimeona jinsi unavyotembea mguu, njoo hapa kwenye hii showroom bwana, chukua gari. Umefika pale, wewe ulichoitwa ufanye ni kupokea gari. Umefika pale unasema na mimi nataka nishiriki mateso ya baba kununua gari. So nitakachofanya ni kutoa viatu nitembee mguu ndio baba aone nateseka kuendesha gari. Pumbavu. Mjinga. Chukua gari, ingia ndani, piga mafuta, toka. Na hata usiende nyumbani, pita, pitiliza, enda Magu, zunguka, pitia Usagara, rudi ndani, ukiwezekana pitia Kamanga, zunguka kwenye Ikulu Kuu, rudi nyumbani. Ukiingia nyumbani, shangilia gari lako, chapa honi ya kutosha. Wa, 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 wa. Nimetoka kwenye boda boda hapa. Kwa sababu gani? Hukuitwa uteseke tena, uliitwa upokee. Yesu hakukuokoa uteseke tena. Bishop Oyedepo anasema we are not born again to suffer again. Tumeokoka ili tuweze kushangilia, ili tuweze kumiliki miliki zetu. Na hizi ndio miliki ambazo unapewa. Ninataka nitangaze mapema hapa. Yeyote aliyeingia mgonjwa katika ibada hii kwa neno hili, unaondoka na uponyaji katika jina la Yesu. Yeyote aliyeingia na dalili yoyote ya laana mahala hapa, unaondoka na baraka katika jina la Yesu. Yeyote aliyeingia hapa na chembe yoyote ya kifungo kwa aina yoyote, kinakatika saa hii katika jina la Yesu. Yeyote aliyeingia hapa na uwepo wowote wa roho ya aina yoyote, inatiishwa leo katika jina la Yesu. Simama tafadhali. Amen. Angalia nguvu ya ufufuo wake. Natamani sana unifate katika ibada ya pili. Nisonge mbele kidogo nikusaidie kujua vingi kuhusu nguvu ya ufufuo. Uliokolewa upate hivi vitu. Sijui kama vazi lako lipo. So unapojicheki, unajicheki, nimebarikiwa ama nimelaaniwa? Nina utukufu ama nina aibu? Nina utajiri ama nina umaskini? Na usisahau nilivyokuambia, umaskini ni kukosa uwezo wa kukutana na mahitaji yako. Once una utajiri wa Mungu, nisikilize, inaanzia pale. Utaanza kuona Mungu anaanza kushughulika na mahitaji yako. Hitaji likiinuka, Mungu ameshainua njia ya kutoka. Hitaji likiinuka, Mungu ameinua njia ya kutoka. Nini? Neema ya utajiri iko juu yako. Kuna watu wako kwa ibada hii, nguvu ya umaskini imekuvaa. Ndio sababu una mahitaji kibao. Lakini nimetumwa nikwambie leo hii unaondoka na nguvu ya utajiri wake katika jina la Yesu. Hiki ndio Yesu alikulipia. Unachohitaji ni kupokea. Mwili ulio dhaifu unahitaji tu upokee uzima na uombe Roho Mtakatifu, palilia mwili wangu. Ondoa chochote ambacho hakijapandwa na Baba. Ondoa pando lolote ambalo halijawekwa na Mungu. Huo uvimbe ambao wanaita fibroid, utamkie, uambie fibroid, mwili wangu ni hekalu la Bwana, hauruhusiwi kukaa popote hapa. Na kuamrisha hama leo hii. Inua sauti yako mtu wa Mungu, pokea mwenyewe. Una uwezo, ukinyamaza ni shauri yako. Una uwezo wa kupokea utukufu, kupokea baraka, kupokea utajiri kutoka kwake. Sijui mahali ambapo umebanwa, kuna kitu kinakunyemelea mwilini. Mtu wa Mungu, nena nacho, kiambie nisikilize. Mwili wangu ni hekalu la Bwana, mwili wangu ni nyumba ya Kristo, hauruhusiwi ndani yangu. Neno linasema kila pando lililo halijapandwa na Baba yangu lazima ling'olewe. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Umebarikiwa na Bwana, baraka sio fungu lako tena, laana sio fungu lako tena, laana ya ukoo sio fungu lako, kifungo chochote sio fungu lako. Dai uhuru wako, dai ushindi wako, dai uponyaji wako, dai kibali chako, dai heshima yako. Inua sauti yako. Tuliokolewa kupokea, tunaye Mungu aliyetutangulia, haibiki kutuita ndugu zake. Inua sauti yako leo hii. Oh, ningelikuwa wewe ningeomba, ningetoa vazi lolote nililopewa ambalo adui amelivalisha kwangu, ambalo amelivika juu yangu, ningelitoa leo hii na nipewe vazi langu. Malaika wako kwenye shughuli. Rapose teka taya shandelele bosataka. Sante Baba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Nao nisikilize, anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Alipofika kwa Luka akasema, tazama nawapa amri Hapa alipotoka tu akasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Alipokuja kwako akasema tazama, nakupa amri ya kukanyaga nge, nyoka na nguvu zote za ibilisi, ziwe angani kanyaga, ziwe kwenye ardhi kanyaga, ziwe ndani ya maji kanyaga, nimekupa amri. Sasa unalia nini? Unahangaika nini? Nataka uombe hili ombi kutoka ndani. Baba, baraka yangu yoyote ambayo imezuiliwa na anga, ambayo imezuiliwa na ardhi, ambayo imezuiliwa na maji, kwa nguvu ya jina la Yesu na inasua leo hii. Inua sauti yako, omba mwenyewe. Chochote, iwe ni mlango, uwe ni msaada, iwe ni kibali chako, uwe ni uponyaji wako, ambao nchi inaung'ang'ania, maji yanang'ang'ania, anga inaing'ang'ania. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Inawezekana ni jibu la maombi yako. Wewe sio kama Danieli ambaye mkuu wa Wajami ana uwezo wa kupambana na majibu yako. Hapana. Tazama, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, na kwake amekukabidhi funguo. Inua sauti yako leo, tangaza baraka yako, msaada wako, cheo chako, fedha zako, wasaidizi wako ambao ardhi imeungana na kuzimu kuwashikilia, ambao maji yameungana na kuzimu kuwanasa, ambao anga imeungana na kuzimu kuizuia kibali cha kwako. Inua sauti yako leo hii, tangaza kinaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nilitamani nione mtu anayeomba, anayesema nakataa ya kwamba baraka yangu haitachelewa tena, majibu ya maombi yangu, thawabu yangu haitachelewa tena, cheo changu, ndoa yangu haitachelewa tena, nafasi yako ya kazi ambayo imeshikiliwa na anga. Omba kama kamanda, omba kama mtu aliye na mamlaka, omba kama mwenye uwezo. Shate politaya, shete ketela, shentelebosa, shitakaya. Thank you Jesus. Hallelujah. Amen. Unakumbuka andiko ambalo tulipewa? Anasema nakupa funguo. Ukifunga hakuna atakayefungua. Ukifungua hakuna anayeweza kufunga. Sasa nataka utumie ufunguo huu. Angalia maishani mwako. Kuna kitu chochote ambacho kimekuonea? Kuna hali yoyote ambayo umekuwa nayo ya kujirudia rudia? Usimuombe yeye. Chukua funguo ulionao. Tangaza ya kwamba Baba, kwa funguo ulizonipa leo hii nafunga roho ya magonjwa isirudi tena. Nafunga roho ya madeni isirudi tena. Nafunga kila laana dhidi yangu isirudi tena. Inua sauti yako mtu wa Mungu, maandiko umeshapewa. Anasema nami nitakupa wewe funguo. Inua sauti yako mpendwa, funga hiyo roho ya hofu, iambie hauna mamlaka tena. Funga hiyo roho ya mikosi, funga hiyo roho ya mizimu, iambie hauna mamlaka juu yangu tena, katika jina la Yesu Kristo. Nafunga hilo lango la mateso, lango la mashambulizi, lango la magonjwa dhidi yako, lango ambalo linaleta hasara katika biashara yako kaka. Mamlaka ya Kristo unayo katika jina lake na ndani ya neno lake. Anasema mimi nakupa funguo, nakupa. Hajawahi sema nachukua, nakupa. Una mamlaka ya kuonyesha mamlaka yako. Tangaza, nafunga leo hii, nafunga roho la aibu na fedheha juu ya maisha yangu, haipo tena. Oh, naachilia utukufu wangu, naachilia heshima, naachilia baraka, nafunga lango la laana dhidi ya maisha yangu. Lord, I shut it today. I shut it by your power. I shut it. I shut it, Jesus. I shut it now. Thank you, my Father. Sante Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Tumalize. Nataka uombe Mungu kitu. Pasaka nyingine itakuwepo mwezi wa 4 mwaka ujao. Naamini mwezi wa 3, mwezi wa 4. Nataka usione kama ni muda. Nataka uombe Mungu kitu. Kati ya leo mwaka ujao saa kama hii, unataka Mungu amekufanyia nini? Alisema ombeni mtapewa. Kati ya leo hii tuko hapa wote. Sisi wote ndio hawa. Chukua nafasi, waza. Kati ya leo mwaka ujao mwezi kama huu, unataka Mungu amekufanyia nini? Ni wewe tu wa kuweka mbele zake. Amefufuka, amekupa mamlaka, ni kaka mkubwa, anakusikiliza, amekupa jina lake. Ni wewe tu wa kumuomba ya kwamba Yesu, Leo hii nimekuja kanisani hapa natembea mguu. Kati ya leo na Pasaka ijaye nipe usafiri. Ni wewe. Leo hii nimekuja hapa nimepanga, naishi kwa watu, sijui kodi nitapata wapi. Nifungulie mlango kati ya leo na Pasaka ijaye. Nataka nitoke kwenye nyumba yangu. Leo niko hapa sina mtoto, sina uzao, sina ndoa. Nifungulie mlango Pasaka ijaye nitoke kwa mme wangu na niwe na watoto wangu. Inua sauti yako mtu wa Mungu, haya ni maombi yako mwenyewe, sitakusaidia. Sitakusaidia. Sitakusaidia kabisa. Ni wewe, ni wewe tu mwenyewe. Mimi nimekupa license, nimekupa ticket. Ni wewe. Inua sauti yako. Watu wanakosa baraka kwa sababu ya kukosa kutumia fursa kama hizi ambazo Roho wa Bwana ametupa. Kati ya leo na mwaka ujao, saa kama ya leo, Pasaka nyingine kama hii, unataka Bwana awe amekutendea nini? Mtu wa Mungu, omba, omba, utaitolea na sadaka kabisa ya kwamba hili ndio ombi langu, hili ndio ombi langu ya Bwana, ya kwamba mwaka ujao saa kama hii nitakuwa hai, nitakuwa na uzima, nitakuwa mzima kabisa, wala mauti hayatanichukua, wala mauti hayatachukua familia yangu. Nitakuwa naishi nikiendelea kuitangaza injili ya Bwana. Nilitamani nione mtu ambaye anaweka demand kwenye ufalme, anayeitisha ya kwamba hiki ndio natamani Bwana anitendee, hiki ndio natamani Bwana anifanyie. Ombi hili nimeliomba tarehe 9 mwezi wa 4 2023. Hiki ndio ninachoomba kwa ajili ya biashara yangu. Natamani kati ya leo na Pasaka ijayo niwe na kampuni yangu mwenyewe. Ni wewe tu wa kuomba, ni wewe tu wa kumwambia Bwana, natamani mtaji wangu huo umefika kiwango hiki, natamani niwe nimeanza kufanya biashara ya kimataifa. Ni wewe tu kaka, ni wewe. Inua sauti yako, muombe Bwana, muombe Bwana, muombe Bwana. Weka mbele zake, weka mbele zake, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya wewe mwenyewe, kwa ajili ya kiroho chako. Baba, asante, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, neno lako limetangulia watu wako na wamepata agizo ambalo umeweka moyoni mwangu wa kuombe kati ya leo na Pasaka ijayo. Wanataka wafanyie nini? Wengi wamekulilia kwa ajili ya ndoa, wengi wamekulilia kwa ajili ya uchumi wao, wengi wamekulilia kwa ajili ya ujenzi. Sasa Mungu, dhihirisha ya kwamba wewe sio mwanadamu udanganye, wala sio mwanadamu useme uongo. Unachoahidi unatimiza. Kama uishivyo, ikifika mwezi kama wa leo, mwaka ujao, hawa watu wao wameinuliwa katika jina la Yesu. Hawa watu viwango vyao viwe vimebadilishwa katika jina la Yesu. Aliye wa chini sana mahala hapa, mwaka ujao muda kama huu utakuwa umemnyanyua kutoka mavumbini katika jina la Yesu. Asiye na jina mahala hapa, mwaka ujao muda kama huu, tarehe kama ya leo, utakuwa umemheshimisha katika jina la Yesu. Baba, aliyeingia hapa mgonjwa, aliyeingia hapa hajiwezi kabisa, sina uwezo wa kumjua jina lake, simtambui, lakini hayupo ambao humjui. Anapokanyaga nje ya mlango wa ibada hii, unaondoka na uponyaji wako katika jina la Yesu. Asiye na kazi mahala hapa, umekanyaga kwenye hii ardhi, tunasherehekea ufufuo wa Kristo. Kutoka katika ibada hii, nenda upate kazi katika jina la Yesu. Nenda upate kazi katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kutenda. Funga macho yako, inamisha kichwa chako. Upo katika ibada hii, hujaokoka, hujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Naamini kabisa umekuwa ukihudhuria ibada, umekuwa ukitufuata kwa mtandao, umekuwepo, watu wamekushuhudia, lakini huwezi ukatembea katika nguvu za kufufuka kwake kabla hujampokea. Ni wale waliompokea ndio aliowapa uwezo ili waitwe wana. Mungu anataka kukupa uwezo ili ukaweze kuunganika na yeye. Kuna vitu anataka aondoe, anataka akurudishie vazi lako ambalo limetolewa, akurudishie utajiri, akurudishie baraka, arudishe heshima yako. Lakini lazima upite kwenye lango la mwanaye. Kama unajua hujaokoka na uko katika ibada hii, ama uliokoka ukarudi nyuma, mahala popote ulipo, inua tu mkono wako. Nataka kuokoka pastor. Inua tu mkono wako. Naona mkono hapa, naona mkono pale. Inua huo mkono vizuri. Nataka niokoke. Yes. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Kwaya. Oh, yes. Studio, tupe mic zinahitajika hapa.
Wapigie makofi, wanakuja. Wanakuja, wanakuja, wanakuja. Njoo, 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 njoo. Wapigie makofi, wanakuja. Nahitaji kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Nahitaji kuyarejesha maisha yangu kwa Bwana. Wapigie makofi, wapo, wapo, wapo. Mko kule juu, mko kule nyuma, popote ulipo sogea, sogea, sogea. Bado unakuja, njoo. Punch, haleluya. Kama bado uko kule nyuma, taka kumpokea Yesu, njoo, njoo, njoo. Yesu. Kanisa, naomba uketi tafadhali. Mwandalie Bwana sadaka. Unganisha sadaka na maombi yako. Unganisha sadaka na matarajio yako. Tolee Bwana sadaka ya shukrani. Niliupata Kalvari msamaha. Amen. Amen. Kwaya mnaweza mkaketi, mwandalie Bwana sadaka. Kumbuka ni Pasaka, mwandalie Bwana sadaka yako ya shukrani. Umemuomba akufanyie kitu fulani kati ya leo na Pasaka ijayo, unganisha na sadaka. Mwambie Bwana, and then ukitoka hapa hakikisha kile ulichokiomba umekiandika. Andika kwenye Biblia, andika kwenye diary, mahali ambapo hautasahau, kwa sababu mwaka ujao nitakukumbusha. Na sitataka unijibu kwa maneno, utanijibu kwa machozi. Utakuwa unalia kwa sababu utashangaa jinsi Mungu alivyokutendea kwa wepesi pasipo wewe kujua. Wale ambao mko mbele hapa, weka mkono wako kifuani. Nataka urudie haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zangu. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Nioshe kwa damu yako. Ingia ndani ya maisha yangu. Unibadilishe. Nimetambua wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa na ukafufuka kwa ajili yangu. Kuanzia leo nakupa moyo wangu, nakupa maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu, nimeokoka. Amen. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo na wakabidhi mkononi mwako. Naomba wafunike kwa damu yako. Mungu, futa majina yao kwenye kitabu cha hukumu. Ondoa kabisa mashtaka ya aina yoyote yaliyokuwa yamewekwa juu yao. Kuanzia leo hii waingize katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo hii, e Bwana, watembee katika baraka, kibali na ushindi wako. Baba, kwa mamlaka ya jina lako nafuta kila madai ya shetani juu yao. Naharibu kila lango ambalo linapambana na mpenyo na ushindi wao. Ninalifunga katika jina la Yesu. Na ninaamuru kuanzia leo hii hatima yao ifunguke. Wape amani, wape furaha, wape moyo wa kukujua na ufungue ufahamu wao wakuelewe zaidi katika jina la Yesu. Amen. Fungua macho yako, nenda na huyu afisa atakusaidia kupata maelezo and then utarudi. Wapigie makofi wanapoenda tafadhali. Kanisa, naomba usimame. Umeandaa sadaka yako, shukrani yako kwa ajili ya Pasaka, ni zaka, ni dhabihu. Simama tafadhali, inua hiyo sadaka juu. Nataka umwambie Baba, ulivyoinuliwa nami nainuliwa. Inua sauti yako, mwambie Baba, ulivyoinuliwa nami nainua mkono wangu kwa sadaka ili uniinue zaidi. Inua sauti yako, lifanye liwe ombi lako. Yesu, ulivyoinuliwa nami nainua mkono wangu kwa njia ya sadaka kwako ili uniinue kibiashara. Taja eneo ambalo unataka akuinue. Anasema yeye aliyemuinua Yesu atakuinua. Inua sauti yako, mtu wa Mungu, ni andiko ulilopewa. Mwambie nainua mkono wangu kwa njia ya zaka, kwa njia ya shukrani, kwa njia ya dhabihu, kwa njia ya nadhiri, kwa njia ya sadaka, kwa njia ya mbegu. Inua sauti yako, kwa njia ya malimbuko, kwa njia ya nadhiri. Bwana, naomba nami niinue katika biashara, katika huduma, katika kazi zangu zote, Jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Amen. Rudisha chini. Nataka uinue hiyo sadaka tena. Anasema ni yeye anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Wala usimsahau Bwana Mungu wako. Ni yeye anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Utajiri ni uwezo wa Mungu kukutana na mahitaji yako. Nataka uinue hiyo sadaka tena, umwambie Baba, kwa sadaka hii napokea nguvu ya utajiri. Sitapungukiwa, sitakwama. Kuanzia leo njia zangu hazitafunga tena. Milango yangu iwe wazi kabisa. Popote nitakapopita nikutane na kibali cha kupata, kibali cha kupokea. Inua sauti yako, mwambie Baba, kwa nguvu ya utajiri wako nakemea roho ya ukame. Sitakuwa na ukame wa kifedha tena, sitakaukiwa katika jina la Yesu Kristo. Napokea e Bwana uwezo, e Mungu wa kutosheleza mahitaji ya kampuni yako, mahitaji ya kazi yako, mahitaji ya watoto wako, mahitaji ya familia, mahitaji ya huduma, mahitaji ya masomo yako. Asante Baba, katika jina la Yesu. Inua hiyo sadaka nikuombee. Baba, ulisema tusisahau, kwa sababu ni wewe unayetupa nguvu ya kupata utajiri. Leo hii nainua mikono ya watu wako mkononi mwako. Nakemea roho ya ukame juu yao. Nakemea roho ya mahitaji dhidi yao. Kuanzia leo hii waunganishe na nguvu ya utajiri wako. Asiwepo atakaye kwama hapa katika jina la Yesu. Asiwepo atakayeona njaa hapa katika jina la Yesu. Baba, kwa sadaka hii wape uwezo wa kukutana na mahitaji ya kampuni zao, mahitaji ya biashara yao, mahitaji ya watoto wao, mahitaji yao binafsi. Wanapoondoka hapa washangaze katika jina la Yesu. Sante kwa kutenda katika jina la Yesu. Naomba uketi. Ushers wanapita kupokea sadaka kutoka kwako. Sikiliza matangazo yafuatayo ili tuondoke spidi kidogo. Ushers, tutaenda kwa haraka kidogo. Mnaopokea sadaka wala msichelewe ili tuende haraka. Please sikiliza matangazo yafuatayo. Usisahau kesho asubuhi Jumatatu kwenye maombi yetu ya kila wiki ya Morning Glory kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1 na dakika 15. Mtu wa Mungu,